Shamba namna hii. Hapana. Bibi harusi kidogo, mashallah, si hapa. Vigelegele kwa bibi harusi tafadhali. Lakini jambo la pili, nimpongeze Jembe. Kwanza mama, kuhusu daladala ni sahau. Daladala hapana. Jembe ameingia Dubai akaoga gari. Kwa nini mama sita sadaka shukrani? Mama hawezi kuolewa hata siku moja na kondakta. Ni ngumu.
Yaani kwa zama tulizonazo unamtuma mke wako sehemu kweli akakoholewe na kona, alafu unaona na 700 jamani, sina 100 jamani, kweli. Jembe akasema hapana. Na mkumbuke tukisema neno jembe, jembe ni pembejeo. Kwenye pembejeo kuna jembe, kuna fyekeo, kuna reki, kuna rato, kuna panga, utu. Kwa nini aitwa jembe? Ushajua kwa nini kaitwa jembe? Unamwonaje kwanza jembe? Ukisema tu jembe, unamwonaje? Hata shetani akimwona anakimbia. Usinibonyeze. Na shati lako la kitenge. Unavaa shati la kitenge kwenye ukumbi. Unamchekea nani? Alikuwa kwa shati la kitenge nani hapa ndani? Alafu lisho sio shati ni blausi. Una kila blausi kwa ndani. Usiri nini? Kutoka kwa kweli.
Kabla hujamaliza Jembe, tunakupa usia kidogo. Ukiwa kama ndugu yetu, nafikiri unaona ua hajawahi kupigwa kibao na Jembe. Na mara nyingi mama akiwa kimuuzi Jembe, Jembe kwa mfano mama anapokosea akazidisha chumvi, Jembe anaamua zoezi hili moja, anaambia mama, nenda South Africa kwanza kama miezi miwili ukajifunze namna ya kumaintain chumvi. Kitu kingine, masuala ya mwanamke kikosea unampiga kwa upande wa kanga alishapitwa na wakati. Mama anapigwa na gari, karenji kake pale, ka ST, naambia mama ulinikosea sana jana, anampiga na Subaru. So unakuja mama anakukosea hapo, unapambana kwa kumtafutia kanga. Mambo ya kizamani, sijui mnaelewa. Kama umekuja na bebi wako hapa, mjitie taratibu, mwambie mwanamke mwaka 2026 ana.